Katika mji wetu sisi wa Nairobi, kati yetu sisi tunazozana katika jambo hili, si ndio? Wanakuwepo baadhi ya ndugu zetu, tukiyasema haya maneno ya ulama wanatuona sisi kama tunayaingilia mambo makubwa yanayotuzidi sisi, na hali ya kuwa ni mambo ambayo maulama wamezungumza. Sisi tunanukuu fatawa za ulama, tukachukuliwa kwamba sisi tunaigawa safu. Kweli jamii tunayoishi nayo haijui masala haya, lakini sisi tunazozana kwenye jambo hili, tunakatana kwenye jambo hili, linasababisha furqa kati yetu jambo hili, sio hivyo? Sasa swala linakuja kati ya wale wanaofuata mwongozo wa ulama na tahadhiri za ulama kwenye hili na wale ambao wao wanaona sisi tunamkubali Ibn Hadi na nyinyi nyamazeni, msizungumze kadhia Ibn Hadi. Nani ndiye ambaye anasababisha furqa? Si mmeelewa swali langu? Nani ndiye ambaye anasababisha furqa? Jawabu lipo. Ni nani? Naam? Nani? Wanaomtetea. Wanaomtetea ndio ambao wanasababisha furqa. Allah Ta'ala aliposema wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Abdullah ibn Mas'ud asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alichora mstari akasema hadha sabilullah, alafu akachora vimistari pembeni akasema hadhi subul, hivi ni vijinjia. Hivi aliyefuata vijinjia akaacha njia iliyonyooka ndiye anayeleta faraka, au yule ambaye amelazimiana na njia iliyonyooka? La shaka ni yule ambaye ameacha njia iliyonyooka kufuata vijinjia. Kwa hiyo wanaoleta faraka na kusababisha jambo lienee ni wale ambao hawataki kufuata njia ya ulama. Sisi tumeelewana jamaa? Hili ni swala la kwanza. Swala la pili, ili hili jambo likome na tuungane, ni sisi tunaowaunga, tunawafuata maulama kwenye kadhia hii, tunyamaze, tuwaache wale wanaomtetea Ibn Hadi au wao wamwache Ibn Hadi wafuate maulama. Yani si tutanazal tuseme kwamba sasa kwa sababu sisi tunaonekana tunaleta balbala, tunawalazimisha watu wafuate maneno ya ulama, ni sisi tunyamaze, wao wabaki na msimamo wao wa kumtetea Ibn Hadi na kutokuunga kauli za ulama, au sisi tuendelee mpaka wao ndio waache msimamo wa kumuunga Ibn Hadi na wafuate kauli za ulama ili umoja uwepo. Sisi tumeelewana hivyo? Jawabu si liko wazi? Jawabu liko wazi kwamba wale wanaomtetea Ibn Hadi ndio ambao wanatakikana warudi kwenye haki ili tuungane kwenye haki, umoja uwe wa kweli wa dhati, si umoja feki kwamba si tunyamaze kwa kutishiwa kwa